Mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Stein TV? Karibu sana, hii ni Stein TV. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Tuko na story nyingi sana siku ya leo. Tuko na story nyingine kutoka kwa Calisah. Huyu ni modo kutoka Tanzania, anadai kuwa Wema Sepetu na Lulu Diva kidini hawafai kuolewa, huku modo huyo akidai kuwa hawezi kuwa mwanamke anayejionyesha mitandaoni hasa Instagram, lakini pia wala asiyeweza kujisitiri na asiyejua Mungu, asiyemjua Mungu. Ndicho ambacho Calisah amekizungumza. Tunaweza tukamsikia hapa kwenye interview ambayo ameifanya.
Kwa mfano kwa wewe lakini sasa Lulu huyu hapa, Wema Sepetu huyu hapa. Ni mwanamke gani ambaye anafaa kuolewa?
Astaghfirullah.
Kwa kuolewa lakini.
Kidini kwa Kiislamu hafai kuolewa wote.
Kwa nini?
Kwa Kiislamu huko nini inamaanisha?
Kwa Kiislamu.
Kiislamu cha kwanza mtu inabidi aolewe kupitia dini yake. Yeah. Yeah, cha pili uzuri wake. Familia na mali yake. Sasa ukiniambia kwamba fulani na fulani, mimi Muislamu nafahamu maadili ya dini. Kwa upande wa kidini mimi naona mwanamke mwenye maadili ya kidini anafaa kuolewa, sio mwanamke ambaye anaweza kukaa kichwa wazi, anaweza kunini kichwa wazi. Sidhani sasa hivi mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye yuko kichwa wazi, wala siwezi kuoa mwanamke ambaye anajionyesha Instagram kwa maana yoyote. Na sitakuja kuoa na mwanamke ambaye anajitangaza Instagram kwa maana sijui sura nini, sitaki hao. Kwanza sifa yangu mbaya zinajulikana sana, nishafanya hivyo vitu sana. Sasa hivi hao naona mangedere tu. Mimi mwanamke yote ambaye hajistiri siwezi kudate naye, wala siwezi kuwa naye karibu. Naona kama ni
Oh yeah. Una maoni gani kuhusiana na Calisah? Hayo ni maoni yake, inabidi yaheshimiwe, lakini pia yako ni yapi? Tuandikie hapa. Unadhani anachokizungumza Calisah ni sahihi? Ni kweli? Yes, tuandikie hapo. Mimi naitwa Katie na hii ni Stein TV. Tukutane wakati mwingine.